Na wale mlifikiri hamwezi kwenda hata siku 3, mmejikuta mmemaliza siku 15.
Haleluya. Bwana Yesu, tunamshukuru Mungu ambaye
Ni Mungu amefanya, ni Mungu amewatia nguvu.
ametufikisha
Na mimi niseme tu kwamba ibada hii haitaenda bure.
ya Bwana ibada hii.
Amen, mtu wa Mungu.
Basi tunapokwenda kusoma, naomba tufungue vitabu vyetu,
Amen, mtu wa Mungu. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana baba yetu, mchungaji wetu mpendwa Ezekiel Asegelile Mwandugulile, kiongozi wa usharika huu, ambaye alibariki tuendelee na ibada hii.
kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3, tutasoma ule mstari wa mstari wa 13.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua yeye ndiyo mwenye kanisa. Kama angeliweza angesema hapana, ratiba ni nyingi, hatutaweza kuifanya ibada hiyo. Lakini baba aliposhirikishwa jambo hili alilipokea na akalibariki, na tunaamini tumefanikiwa kwa sababu amekuwa akisugua goti kwa ajili ya ibada hii.
Mungu mwenye
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama hayupo leo baba yetu kwenye ibada hii, tungekuwa naye ili atutamkie baraka za mwisho tunapoifunga ibada.
Roho Mtakatifu sema nasi
Lakini kwa bahati mbaya sana amesafiri, ameelekea Mwakaleli, kuna msiba huko, baba yao mdogo amefariki.
Yesu kanisa ufalme wako.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini popote alipo baba yetu, naomba tuwevu namna hii hewani, tupunge mikono namna hii hewani, alafu tumpigie makofi mengi mengi baba yetu huko aliko, na matatu ya baba yetu, alafu na matatu ya baba yetu wa mbinguni.
Tuendelee kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yameandikwa hivi:
Lakini shukrani zangu za mwisho nizilete kwenu watu wa Mungu ambao mlikubali kuwepo hemani mwa Mungu kwa siku zote hizi.
ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Amen. Haijalishi ulikuja mara ngapi, lakini kwa kufanikiwa tu kuja kwenye hema ya Mungu, Mungu na akukumbuke.
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Mungu na akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haya ni maneno ambayo Bwana anatukusudia kukumbusha asubuhi ya leo, tujifunze kutoka kwake asubuhi ya leo.
Lakini kwa upekee sana na kwa heshima kubwa sana, niombe wale ndugu zetu kutoka madhehebu mengine, naomba msimame tu pale mlipo.
Hili somo nimelipa kichwa kinachosema njia
Niombe kwa heshima, mniwie radhi kwa usumbufu huu, lakini ni vizuri tuwape heshima yenu kubwa kwa upendo huu mkuu ambao mmeuonyesha mbele ya kanisa la Mungu.
ya kutunza. Kichwa kinasema njia ya ili
Bwana Yesu asifiwe.
ili sorry kwa nianze kichwa cha somo kinasema njia ya kutunza uhusiano wako na Mungu ili ushinde vita vya kiroho.
Watumishi pale ndio watambulisha, lakini mama yetu pale anatoka kisima cha uponyaji kama sikosei, anatoka kisima cha uponyaji, wanashinda kwenye maombi pale. Kwa angeweza kusema mimi nitabaki tu huku kwetu, lakini amekuja huko.
Njia ya kutunza uhusiano wako ili
Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kristo ndio tunayemtaka, Kristo aliyevunja viambaza vya udhehebu na udini.
ushinde vita vya kiroho.
Tunataka jina lake moja liinuliwe juu kuliko majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi watu wa Mungu, mmejifundisha kupenda na mmejifundisha kumpenda Mungu, kwa sababu nyakati zingine mlikuja kwa kuwahi kuliko hata wenyeji, lakini mmekuja kwa kuvumilia sana.
Kwa nini nimelipa kichwa hiki kinachosema njia ya kutunza uhusiano wako
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awakumbuke.
ili ushinde vita vya kiroho tunavyo
Lakini watu wa Mungu, waombaji
madam umeitwa na Mungu kumtumikia, unaingia kwenye vita vya kiroho.
team na Wakristo wote kwa ujumla wetu, Mungu awabariki sana kwa kuitikia ibada hii.
Vipo vita vya kiroho. Vita vya kiroho tunapigana na nani?
Najua si rahisi ibada ya maombi kupata matokeo kama haya.
Mwana wa Mungu yeyote aliyeokoka au mwana wa Mungu yeyote anayetumikia Mungu, mwana wa Mungu yeyote
Hii inamaanisha kwamba God is at work. Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo kanisa la haki, amemkubali Yesu, anamtumikia, huyu ana vita vya kiroho.
Mungu yuko kazini, anataka alitengeneze kanisa lake, lakini anataka kuwaheshimisha watu wake pia.
Anashindana na nani? Anashindana na shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana kwa kuwa mmeitika.
Anashindana na shetani, na nia ya shetani ni kumtoa huyu mtu au huyu mwana wa Mungu anayemwishia Mungu, kumtoa kwenye nafasi yake ambayo amewekwa na Mungu, kwa sababu kila aliyemkiri Kristo
Si kawaida kuwa kwa wingi namna hii kwa wenyeji, lakini niwashukuru kwa sababu aliyekuwa ni mhudumu mkuu wa ibada hii ni mtoto wenu wenyewe. Mngeliweza kusema aka, mbona tumekazoea, mbona ni kama kelele aka, achana nako bana, labda angekuwapo mgeni.
Mungu amemweka, amempa nafasi yake,
Lakini mkasema tutakwenda kwa sababu hatuendi kwa Kristofa Keusi na Kipara, tunaenda kwa Yesu wa msalaba.
amempa nafasi ya kutumikia. Kwa hiyo nafasi ndiyo ambayo shetani anataka kuondoe pale ili kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati ibada hii inakaribia kuanza,
Akisha kuondoa kwenye nafasi, kwa sababu kwenye nafasi kunakuwa na ulinzi wa Mungu, kunakuwa na uwepo wa Mungu.
zimebakia siku 2 kama siku ya Ijumaa kuielekea ibada, tunaielekea ibada.
Mtu akikaa kwenye nafasi, kwa kukaa kwenye nafasi sawa Huyo mtu anakuwa na uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu inakuwa juu yake, na anamiliki kila kitu katika ulimwengu wa roho.
Somo liliandaliwa, Ni kwa sababu ya kuwataka watu wamtafute Mungu ili Mungu awafanyie nini? Awafanyie ulinzi, awapatie kibali na awatendee mema.
Katika ulimwengu wa roho tumeandaliwa kila kitu kipo, na bahati mbaya sana kwamba yaani wana wa Mungu hatujui kwamba ukishawekwa kwenye nafasi, Mungu akikuita kukutumikia, zipo baraka, ziko hazina ambazo ni za kizazi ambazo ameziweka kwako, ziko katika ulimwengu wa roho, unatakiwa uzipate zionekane katika ulimwengu wa mwili.
Ndio ilikuwa main lesson kwenye hiyo kitabu ambayo tunasoma, na ndio msingi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa Mungu, yule Ezra alichokuwa anakitaka kwa Bwana ni Bwana awatendee mema, lakini Bwana apate kuwatakabali. Kuwatakabali ni kuwakubali. Kwa sisi tumekuja hapa kuitafuta njia iliyonyooka kwa Bwana ili Bwana atukubali, lakini Bwana atutendee mema.
Sasa adui yeye anafahamu kila kitu ambacho umeahidiwa, kila kitu ambacho umepewa na Mungu, lakini hakijadhihirika katika na ndio maana anang'ang'ana akutoe kwenye hiyo nafasi.
Lakini la mwisho linapatikana kwenye mstari wa 31. Hebu fungua kwa faida yako basi. Mambo matatu muhimu nataka uyajue kwenye hicho kitabu tulichotembea nacho na hilo neno letu la msingi, ile ile Ezra 8.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo uende ule mstari wa 31 pale juu tupaache.
Ndio maana sasa hapa Petro analitenga kanisa, anasema, je, ni nani kitakachowadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema?
Nenda mstari wa 31. Haya, labda za kwenu zinafutika, lakini ninayo yangu.
Anasema mjapoteswa kwa sababu ya haki, kwa sababu ya kumcha Mungu unateswa.
Sasa mimi nakusomea. Anasema, ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui zetu na mtu mwenye kutuvizia njiani.
Anasema kwamba mtakase Kristo, usiogope kwa ajili ya hao wanaoinuka juu yako kutesa, wanaoinuka juu yako ili wakuondoe kwenye hiyo nafasi. Anasema usiogope kwa ajili yao. Anasema mtakaseni Kristo kwa njia ya kukaa sawasawa na Mungu kwenye uhusiano ni kumtakasa Kristo moyoni, ni kumtakasa Kristo moyoni.
Kwa hiyo la tatu unachokipata ni ulinzi wa Mungu na wokovu wa Mungu. Kwa nini tunaitafuta njia iliyonyooka? Lakini tunapoitafuta njia iliyonyooka, atuokoe na maadui zetu ndani ya mwaka huu aliotupa kuingia.
Yaani maana yake nini kumtakasa Kristo? Yaani kunyenyekea mbele za Mungu siku zote, kujitakasa, yaani kusiwepo waa ndani yako, ndani yako ukae sawasawa, yaani wewe ukae sawasawa na Mungu, ndani yako kusiwepo makunyanzi.
Sio kama unanielewa? Ili akituokoa na hao maadui zetu, lakini pia atuepushe na maadui watuviziao njiani. Kwa hiyo kwenye njia yako ya mafanikio ndani ya mwaka 2025 walikuwepo adui, lakini kwa ibada hii adui wanaondoka kwa sababu yeye anakwenda kukuokoa na hao.
Ili Mungu sasa kujaze anasema ni nani
Haleluya!
mkiwa na juhudi katika mema, wewe unatenda mabaya, unatenda mema, hata wanapokuinukia namna gani, wewe unasimama na Mungu.
Akuokoe na maadui, lakini na wale watuviziao njiani. Kwenye njia yako ya biashara 2025, kabla hujakaa hapa, kuna watu walijipanga wakusimamishe kabla wewe hujasonga mbele.
Unajua neno la Mungu linasemaje. Roho wa Mungu anakuongoza akikwambia nyamaza kimya, unanyamaza kimya, humjibu mtu, unatenda yaliyo mema mbele za Mungu.
Waviziao njiani, walikuwepo waviziao njiani.
Mungu anakuwa upande wako kukutetea.
Bwana ameshughulika nao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo sio siku ya kuomba, leo tu ni siku ya kushukuru.
Nakumbuka mtu mmoja alikuwa mmoja kwenye Biblia, Daudi alipokuwa anagombana kwenye nafasi ile, Mungu amemwandalia nafasi.
Kama unajua kwamba Bwana amekuwepo hapa ili akutendee mema, tumekuwepo hapa ili atupe kibali, tumekuwepo hapa ili akutetee na waviziao njiani, si tumshangilie sasa.
Sasa aliye mtangulizi wake Sauli anapomwambia, wakati anamuinda anataka kumuua, anasema Mungu ahukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ni nani? Ni nani mwenye shida kati yetu mimi na wewe?
Lakini katika yote kumbuka, unapoitafuta njia hii iliyonyooka kutoka kwa Mungu, nilisema Mungu atupe kuisikia sauti yake.
Mimi nimekukosea nini? Kama liko jambo ambalo nimekukosea, basi Mungu ahukumu katikati yetu mimi na wewe. Baadaye mwishowe Sauli kuna kauli fulani alisema kwamba hapana, mwanangu wewe ndio mwenye haki.
Amen. Sasa nataka nikwambie hivi, kama kuna mambo yatakusaidia wewe kuvuka, ni kuisikia sauti ya Mungu kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa iko roho ya adui ambayo asilimia kubwa ndio anaotenda kazi kukuondoa kwenye ile nafasi.
Na ukisikia usiende mahali popote kichwa kichwa, maana tunaitafuta njia iliyonyooka. Nenda kamuulize, kama Daudi alivyokuwa anauliza, Bwana niwapandie nisiwapandie?
Sio kwamba vita yani Mungu akusaidie katika vita vya kiroho, uhusiano wako kikazi tu na Mungu. Mungu anakusaidia katika vita vya kiroho, yani unashinda vita.
Anamwambia nenda. Amen. Lakini chochote atakachokwambia Bwana, kumbuka kukinoti, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya nabii atakayekujilia, iwe ni kwa njia ya maono, iwe ni kwa njia ya neno.
Kwa adui siku zote ni kukuondoa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nafasi
Ukisikia kitu cha utofauti kinafurukuta, Bwana anasemesha moyo wako, make sure that you note that thing.
kila kitu kipo, yako maisha aliyokukusudia Mungu ambao lakini vita ni vikali.
Hakikisha unaandika kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ili ukae pale sawa sawa, uweze kumiliki, uweze kuamuru kila kitu kipo.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwa watoto, make sure from today uwe mwenye kuandika.
Vita ni vikali. Kaa vizuri na Mungu, uhusiano wako ukae vizuri. Shida ya adui ni kukuondoa kwenye nafasi, na si kukuangamiza tu, labda kwamba akutoe kwenye nafasi au akuache uwepo.
Ukiandika usiache abaki hivyo, yaombee, yaatambie katika maombi, ili Bwana akaruhusu muda wako wa kuzaa.
Adui siku zote shetani huja kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninarudia tena kukuomba, make sure chochote utasemeshwa na Mungu kiandike, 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 ndipo utajua Mungu analetaga matokeo au haleti matokeo.
huja kwa ajili ya kuharibu, kuangamiza. Anakutetea kabisa, inawezekana kabisa ufutwe kabisa, usiwepo kwenye ramani ya dunia. Uzao wako ufutwe kabisa, kizazi chako kisikumbukwe, ndio nia yake.
Na kama hujajibiwa au umejibiwa, utajifunza.
Lakini Mungu
Kama hujajibiwa, utakazana kuomba.
anakutetea. Ndio maana Petro analijenga kanisa kwamba msiogope, msiogope, kaa kwenye nafasi yako, kaa.
Kama umejibiwa, utamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo nimemaliza. Tusimame tumshukuru Mungu.